Kukohoa ni mara 24 kwa siku.
Jana Harmonize aliandika ujumbe kwenye Insta story yake, anasema kwamba ukimuona Konde Boy umeiona Bongo Flava, lakini pia ukiona Bongo Flava umemuona Harmonize, yani kwamba Bongo Flava ndio yeye mwenyewe.
Kwa sababu maneno yana tabia mbili. Moja, unaweza ukafuata maneno unayoongea, au pili, maneno haya hayo unaweza ukaongea na akakudhalilisha.
Mshindani wa Harmonize ni nani kati ya Shehe Mansur ambaye ni Diamond Platnumz ama Marioo?
Anashindana mwenyewe Harmonize, hana hata mshindani.
Kwa hiyo anashindana mwenyewe.
Anashindana mwenyewe kwa sababu staili za nyimbo zake. I'm lonely. Yani sijui unanielewa. I'm lonely. Yani sijui unanielewa. Yani asije akajidanganya kwamba kuna mtu anaacha kazi zake anamfuatilia yeye.
Eh?
Hata Sheikh Mansuri yenyewe watu hawamfuatiliagi.
Ah. Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTV Tanzania.
Yes, bwana, kwenye PTV Tanzania leo ninaye dada yangu hapa kama mnavyomuona mbele yako, amependeza kweli kweli siku hii ya leo. Mnafahamu kabisa kwamba tunaelekea kumaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Naam.
Dada yangu, habari za leo?
Habari salama, karibuni sana. Naitwa Maimartha Jesse. Mimi ni mama, mtangazaji mahiri, mambo ni wa.
Mama wa ICU.
Mama wa ICU, daktari mwenyewe. Natibu yale ya ndani na ya nje.
Lakini pia wewe ni chawa wa mama, mwenyekiti wa machawa wa mama. Hongera sana.
Asante, na niendelee kuwakaribisha wananchi kwamba sasa hivi tuna ratibu vitambulisho. Kama we kweli unafagilia anayoyafanya mama, jamani, lazima uwe na kitambulisho cha chawa mama. Lazima tukutambue, tukutambue kitaifa, na kimkoa na kiwilaya. Na uzuri makatibu wetu tunao, kwa hiyo tuhakikishe chawa mama wote tunakutana sehemu moja siku moja, na tutawaambia lini. Ndio.
Mdogo wako Harmonize, hivi unamfahamu?
Namfahamu Harmonize, kijana wa Kimakonde, mahiri kwenye mashairi ya jamii, lakini pia kuna mahali kama binadamu mwingine huwa naye anateleza.
We.
Kukohoa ni mara 24 kwa siku.
Sawa. Jana Harmonize aliandika ujumbe kwenye Insta story yake, anasema kwamba ukimuona Konde Boy umeiona Bongo Flava, lakini pia ukiona Bongo Flava umemuona Harmonize, yani kwamba Bongo Flava ndio yeye mwenyewe. Wewe ulionaje ile?
Tafadhali bwana. Sema kuna upande hajakosea, kwa sababu kweli yeye ni mwanamuziki wa Bongo Flava, lakini kuna wakati inakuwa ni vigumu kumtambulisha hivyo kutokana na matendo. Matendo ni mengi, kila siku tunasikia tofauti, na kwa sasa ninapokuambia inasemekana Harmonize chupu chupu kupelekwa mahakamani. Hawezi, Bongo Flava haiwezi kuwa Konde Boy bwana. Bongo Flava ina historia ndefu, ina mtiririko mrefu, wako ambao walianza awali ya kina Solo, kuna kaka mmoja hivi zamani sana ndo wakaja wakina Solo Thang, wakaja kina Profesa nini no Mr. Two, wakaja kina Professor J, inaenda kwa utaratibu maalum, wakaja kina Lady Jaydee. Kwa hiyo kuna kina Dully Sykes, na tukaja tena tukakutana na kizazi chao, na kizazi kinaenda kinapita. Huwezi ukasema Bongo Flava ya Harmonize. Of course tunamtambua na tunathamini kazi yake kama mwanamuziki mahiri wa Bongo Flava, lakini kusema Bongo Flava ni yeye, la hasha.
Kwa hiyo Konde Boy,
Kwa sasa Bongo Flava kuna Marioo, Bongo Flava kuna wako, ni mtiririko wa wanamuziki wengi, lakini kusema yeye ndo ameshikilia bendera ya Bongo Flava, tafadhali Harmonize.
kwa hiyo wewe unapingana na kauli za Harmonize?
Napingana naye kwa sababu ukiangalia hayuko yeye peke yake, kuna Marioo, kuna Diamond Platnumz, kuna kina Zuchu, Nandy, na kadhalika. So for this hawezi kuwa peke yake, hawezi kuwa Bongo Flava ya Harmonize jamani.
Si hapa anasema kwamba Konde Boy ni Bongo Flava, Bongo Flava ni Konde Boy.
Hata Ni ngumu. Wako wengi wanaofanya vizuri, lakini kwa nafasi yake anaruhusiwa kusema chochote.
Na anasema kwamba call me my number one.
Wajuzi wa mambo wanakuambia mtendaji sio mwongeaji. Mwongeaji anakuwa mwingine na mtendaji anakuwa mwingine.
Sasa anaongea mwenyewe tu moja kwa moja.
Sasa maneno weka kando, watu tunataka kazi. Maneno weka kando, watu tunataka kazi. Tunajua Harmonize akiingia studio anatoa vitu vizuri na sisi tunamkubali na tunamsupport. So maneno maneno yapungue, tambo tambo hizi zipungue. Nimeona juzi kati analalamika WCB, anawadai. Jamani, mtu yoyote anayedai ambaye anahisi amedhulumiwa, mahakama ipo, mahakama iko wazi. Kile anachojaribu kukifanya ni kuchafua watu, na naamini amepitia mapito mengi, kakutana na mengi. Kina mzee Msiri walikuwa wanamdai kodi ya nyumba Harmonize. Alichokifanya mzee Msiri, alienda polisi, akarudi kwenye serikali ya mtaa, jambo likaelekea kuwa sorted. Kwa hiyo taratibu zipo. Harmonize ni mwanamuziki mzuri sana, mwanamuziki kijana, damu bado inachemka. Nguvu zake asielekeze huko, nguvu zake aelekeze kutengeneza nyimbo nzuri, kwa sababu vijana wapo wanamwangalia. Of course ni role model wa baadhi ya vijana wengi mtaani. Kwa hiyo asiwe msanii ambaye hafai kuwa, anatakiwa awe msanii ambaye anafaa kuwa.
Anasema kwamba hakuna mwanamuziki ambaye anamfikia kwa uimbaji na kwa uzoefu wa kuandaa ngoma.
Mtihani huu, mwacheni Harmonize jamani. Lakini cha msingi ni kwamba keki ni kubwa, hasa kwa wanamuziki wetu.
Keki.
Keki ya nchi hii ni kubwa. Nchi na mito, milima, mabonde, maziwa na kote wanaishi watu. Kote wanataka kusikiliza mziki mzuri. Kwa hiyo cha msingi ni kazi. Weka kazi, watu watakusapoti. Weka kazi, watu waende kwenye mainstream. Lakini kukaa kujiongelesha, kwa sababu maneno yana tabia mbili. Moja, unaweza ukafuata maneno unayoongea, au pili, maneno haya hayo unaweza ukaongea na yakakudhalilisha. So better be quiet.
Kwa hiyo anajiongelesha.
Tunaweza tukasema labda anataka mwenyewe ajipe moyo, lakini no, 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 no.
Jipe moyo mwenyewe.
Chezo ili game weka tuweke. Ili game weka tuweke. Hajatulia vizuri Mario. Nani wa Aunty Ezekiel Kusa kashafanya jambo. Hajatulia Kusa, Zuchu katokea. Nandy hajatulia, Yami katokea. Hii ndio Dar es Salaam. Watu wanataka kazi na ufanye kazi kisawa sawa. Wapunguze maneno wanamuziki, wapunguze maneno. Yeah.
Na anasema kwamba siku ya kesho Ijumaa ataachia ngoma. Umeona, na kusema kwamba kesho Ijumaa akiachia ngoma yake, na hiyo itakuwa ndio ngoma yake ya mwisho kuimba Kiswahili. Yeye ni kutema madini mwanzo mwisho kama single again.
Kama Burna Boy yake.
Yaani sasa hivi anataka
Ni jambo zuri kwa sababu ukizungumzia uzungumzaji wa Kiingereza ni kuwakilisha nchi to the next level, kwa sababu ni lugha ambayo inasikiliwa karibu na Afrika nzima mpaka dunia nzima. Kwa hiyo sio target mbaya. Issue ni kwamba je, hayo maneno ya Kiingereza yamepangikaje?
Okay.
Yamepangwaje? Lakini uzuri wa Tanzania hawamtupi Harmonize. Hata akidondosha broken wao wako naye. Ndio maana nasisitiza Harmonize, piga kazi ndugu yangu, wa Tanzania tupo, tutakusupport.
Sawa. Lakini jambo lingine ambalo kidogo limeshangaza mashabiki na wadau mbalimbali wa muziki wa Bongo Flava Tanzania ni pale ambapo Harmonize ameandika leo kwenye Insta story yake, anasema kwamba jana alivyotangaza kwamba Ijumaa ataachia ngoma, anasema kwamba wasanii wenzake pressure imekuwa juu, high pressure. Yaani wasanii wenzake wanamhofia Harmonize kesho Ijumaa kuachia ngoma. Hiyo ni post ambayo Harmonize ameiposti siku ya leo kwenye Insta story yake,
Nani?
ambaye amepata pressure. Harmonize hajamtaja, ila anasema kwamba tangu jana atangaze kwamba ataachia ngoma, yani mambo huko ni pressure, wasanii wenzake matumbo joto.
Amna bwana msanii wote anaopata pressure. Amna msanii anaopata pressure. Pressure ya nini? Barabara ndio hizo Mama Samia kutwa kucha anatengeneza. Ni pressure ya nini? Nauli za ndege ndio kwanza kutwa kucha zinapungua. Pressure ya nini? Bei ya mafuta yanazidi kupungua. Pressure ya nini? Pressure ya nini?
Mwezi Ramadhani huu ndo tunaelekea Idi, lakini ukitaka popote unakula. Watanzania watu na akili zao, ukarimu wao.
Sasa Tembo anaachia ngoma.
Sijamwona mwanamuziki anaweza kuwa na pressure, japo Harmonize sio mwanamuziki wa mchezo mchezo. Akisema ingie studio afanye jambo, anatoa kisawa sawa. Mimi kwa ridhaa yangu nimtakie kini wa Tanzania wazalendo ambao tunawasapoti wa Tanzania wenzetu. Harmonize tunamsapoti na tunachokifanya ni kujaribu kuonyesha Watanzania jinsi ambavyo tumeshikamana. So for this tunamtakia kila laheri. Tuko tayari kutafuta dictionary ili tuweze kutafsiri mashairi yake. We are ready. Konde Boy, hey, you are welcome.
Diamond ndo hofu imejaa. Hofu imetanda kaka yake kule.
Yaani Simba kwa haraka haraka kama moyo wake ulivyo ulishaga pasukaga kitambo. Sasa hivi anatishwa na nini? Yaani mtoto umlee mwenyewe, eh? Basi nitolee mfano mwingine, kinyago ukichonge mwenyewe alafu kikutishe, hakuna hiyo.
Wewe Shehe Mansuri hapa huwezi kutetemeka hapa.
Atetemeki. Kaka uko na watangazaji wake alioiba kwa majizo, hana hata wasiwasi. Shehe Mansuri.
Amekuwa shehe saizi.
Hapana shaka
Wewe shehe kule tumbo sio joto.
Kwa shehe yule labda wanamuziki hata hawa wadogo wadogo siku hizi unamwona Marioo anavyovimba. Marioo anatoa mipiari, ukiambiwa DX DX, mara katoa wimbo gani? Bongo Flava sio mchezo, Bongo Flava inakuwa tamu. Jay Melody akiamua naye anafanya yake, Kusa akiamua anafanya yake. Lakini hii ndio maana halisi ya ushindani wa kimuziki. Ushindani wa kimuziki ni ushindani ambao kila mtu anatakiwa afanye yake kwa bidii zake na kwa wakati muafaka. Tunaona hata kwenye makampuni ya simu wakati mwingine yanazorota, lakini tukishaingia kwenye soko la ushindani kama ambavyo tupo, hili soko la ushindani ambalo tupo linasaidia vitu vingi sana, na lazima tukae kwenye ushindani ili kupata the best product.
Sawa. Mshindani wa Harmonize ni nani kati ya Shehe Mansur ambaye ni Diamond Platnumz ama Marioo?
Anashindana mwenyewe Harmonize, hana hata mshindani.
Kwa hiyo anashindana mwenyewe.
Anashindana mwenyewe kwa sababu staili za nyimbo zake. I'm lonely. Yani sijui unanielewa.
Kwa hiyo anashindana mwenyewe.
Shindana mwenyewe. Kila mtu anajipambania ndugu yangu, asikwambie mtu. Mimi sio mtangazaji muongo muongo. Kila mtu ukimkuta studio analia kivyake. Mwingine Shema studio analia huku, She nani analilia huku. Kila mtu anajipambania. Huu mji ukihangaika na Harmonize ya kwako yanaharibika. Kila mtu ukiwakuta studio wanamuziki hawa sura zinawauma, wanaimba mashairi mpaka mashairi tena. Kwa hiyo anajipambania mwenyewe, anapambana mwenyewe. Yaani asije akajidanganya kwamba kuna mtu anaacha kazi zake anamfuatilia yeye. Labda Team Konde Gang labda.
Kwa hiyo watu hawako busy kumfuatilia yeye. Ila tu ni yeye tu anaongea ongea.
Hata Sheikh Mansuri yenyewe watu hawamfuatiliagi. Unaona anatoa jimbo huku, mwingine naye anatoa. Zuchu mwenyewe amfuatilii Diamond. Inafuatwa ratiba tu. Hey, keki ni kubwa. Wasanii walioko ni wachache. Tena ukienda kuangalia kwenye wasanii wa kike ndo wako wachache mno. Kwa hiyo hapana shaka kila mtu anapambana, kazi inaendelea hapa, sikwambie mtu. Na naambiwa tena wengine wako studio huko wanaingia. Wako studio wanaingia. Kila mtu anafanya yake. Sarafina yuko studio naambiwa anakesha. Nandy unaambiwa leo kaamkia studio ananyonyesha huko huko. Kwa hiyo kila mtu anapiga engo zake. Kukohoa ni mara 24 kwa siku.
Sawa. Jana Harmonize aliandika ujumbe kwenye Insta story yake, anasema kwamba ukimuona Konde Boy umeiona Bongo Flava, lakini pia ukiona Bongo Flava umemuona Harmonize. Yaani kwamba Bongo Flava ndio yeye mwenyewe.
Kwa sababu maneno yana tabia mbili. Moja, unaweza ukafuata maneno unayoongea, au pili, maneno haya hayo unaweza ukaongea na akakudhalilisha.
Mshindani wa Harmonize ni nani kati ya Shehe Mansur ambaye ni Diamond Platnumz ama Marioo?
Anashindana mwenyewe Harmonize, hana hata mshindani.
Kwa hiyo anashindana mwenyewe.
Anashindana mwenyewe kwa sababu staili za nyimbo zake. I'm lonely. Yani sijui unanielewa. I'm lonely. Yani sijui unanielewa. Yani asije akajidanganya kwamba kuna mtu anaacha kazi zake anamfuatilia yeye.
Eh?
Hata Sheikh Mansuri yenyewe watu hawamfuatiliagi.
Mimi ni Salim Kikeke kutoka BBC idhaa ya Kiswahili na unafuatilia PTVTANZANIA